Wanachokitaka. Hii ni nini? Ni bomu la kichaa. Walikuambia wanatengeneza timu.
Hiyo walisema.
Sasa leo timu ile ile wanaivunja. Sasa unaona wana akili timamu?
Kwa namna gani wanaivunja?
Ha?
Wanaivunja kwa namna gani?
Leo hii wanapiga thank you wale wachezaji tulioambiwa wazuri. Mpaka sasa hivi Simba kashapiga thank you wachezaji 6. Na nimesikia za ndani wanaenda kupiga thank you wachezaji karibuni 12.
Lakini sasa jenga timu walisema.
Sasa wanajenga timu kitu gani? Wale walikuwa hawajengi timu. Kujenga timu maana yake usingevunja timu.
Hapa wanavunja.
Susha leo?
Ndio.
Kutengeneza timu wasingevunja timu, wangeenda kuziba mapungufu yao. Wao wanavunja timu ndio wanatengeneza timu.
Kwa wao wenyewe wanavyoona kama hivyo wanajenga timu bado.
Waliosoma Cuba wanawajua viongozi wa Simba akili yao.
Hiyo kwa waliosoma Cuba tu.
Waliosoma Cuba. Nimekisikitika kauli ya mwenyekiti Mangungu, anawadharau mashabiki. Hoja msikia hawajui wale mashabiki wa timu gani. Shabiki ndio bora duniani. Hata hawa watengenezaji jezi wanakuja kuchukua dhamini kwenye timu hii kwa sababu ya mashabiki ndio wapo wengi wanunuaji jezi. Shabiki ndio anaumia zaidi.
Sawa sawa.
Shabiki yupo tayari kupigana kwa ajili ya timu yake. Wapo wanachama wasaliti, si wapo? Ila shabiki huwezi kumuona anasaliti. Hapo Mangungu ilibidi awasikilize wale wanahitaji kitu gani.
Bana sasa imegawanyika upande wa Mo, upande na Mangungu.
Kuna upande wa Mo, kuna upande wa Mangungu. Sasa unaona wanaenda kujenga timu. Nimekuambia timu miaka 89 huwezi kujenga. Kama wewe timu 89 wanasema unajenga. Sawa. Na stendi atafanyaje?
Sijajua anafanyaje sasa.
Kwa hiyo Simba wamefeli.
Wamefeli kumbe msimu huu.
Simba wamefeli na wanaendelea kufeli. Kama uongozi ule ule tutawapiga mpaka watu waombe samani.
Uongozi wa kina Mangungu.
Kama uongozi ndio kina Mangungu. Yaani kikao cha kutaka kushinda wanakaa watu 50. Kikao cha Yanga cha kushinda wanakaa watu 5. Lazima wapigwe tu. Kikao cha watu 50 sawa sawa, watu wameenda kufanya kikao cha harusi, sio cha mpira. Mu.
Nakupanda.
Alafu pili mu. Watu wanashindwa kuelewa mu na kugea mweki. Ukitoa Simba na India, ukitoa Simba na India, huwezi kwenda kumpata Muhindi tajiri. Tanzania Simba Muhindi wanamuita tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Hiyo tafsiri yako vipi hiyo?
Nakwambia kafanya uchunguzi wako, Tanzania Simba wanamuita tajiri. Sawa? Waarabu Muhindi wanamuita mfanyakazi wa ndani. Ndipo wanapofeli Simba.
Mo yupo Arabuni.
Sasa anafanya kazi gani?
Sijajua ndio yangu hizo ina maana gani.
Nenda Waarabuni, Wahindi wengi wafanyakazi wa ndani. Muhindi nchi za wenzetu hapewi timu, shehe wangu. Timu yao Waarabu. Na Mwarabu huwezi kumsikia analalamika lalamika. Mwarabu huwezi kumsikia anaongea mipasho. Susha Wahindi wafanyakazi wa ndani.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Simba nao wafanyakazi wa ndani.
Maneno yako nasoa.
Sio maneno yangu, si ndio ilivyo? Waarabu Wahindi wafanyakazi wa ndani, Tanzania Wahindi matajiri. Na wakitaka kuona angalia kama Muhindi ana hela kwa nini wanapigwa kwenye usajili? Mpaka sasa hivi Yanga kashawapiga Simba KO 3. Mpaka dakika hii Yanga kampiga Simba kwenye usajili KO 3.
Yanga.
Alafu akikawa anasema wao timu yao inaongozwa na tajiri namba 1 Afrika.
Hiyo K3 vipi?
Afrika Mashariki na Kati.
Hizo K
Wamepigwa kwa MVP
MVP na
wa Ivory Coast, Yanga washachukua.
Mario.
Sawa, wamekuja wamepiga kwa mtoto wa Mungu Moussa Conte. Moussa Conte, Yanga washampiga Simba ngumi ya chembe, wamechukua. Yanga wameenda kupiga kwa kapteni Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji halali wa Yanga Afrika, Zimbwe Junior.
Junior. Mbona
Kama hauna hela mu mwanamke mzuri utamuita shemeji.
mnawapiga pabaya sana.
Kama hauna hela mu mwanamke mzuri utamuita shemeji. Simba shida yao wana tajiri, alafu tajiri anaumwa sukari.
Kumbe tajiri mwaskari.
Tajiri ana hela kutumia tumii sana sana, anaumwa sukari.
Ukiumwa sukari pombe unywi sukari, yani ugali uli, ubwabwa unywi, mademu utaki. Ndio sasa na tajiri wa Simba anaumwa sukari. Sasa unasema timu ina tajiri namba 1 Afrika Mashariki na Kati, wanapolwaje mchezaji? Sisi watu wa Yanga tunamsifia Engineer Hersi. Sisi watu wa Yanga tunamsifia tajiri wetu Ghalibu. Ya, akisikia mchezaji bora yoyote lazima acheze ndani ya Yanga Afrika. Ndio maana ya kumsifia si tajiri wetu, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Engineer Hersi pamoja na tajiri wetu Ghalibu, Mwenyezi Mungu awabariki, awaongezee pale tulipobakia.
Inshallah, amen, inshallah.
Mwenyezi Mungu awajalie baraka
Baraka tele sasa.
kusudi Hersi akipata, GSM akipata, sisi watu wa Yanga ndipo tunafurahi.
Oh. Sawa sawa.
Sisi watu wa Yanga sehemu yetu iliyobakia ni sehemu moja tu. Kama mwanachama unaenda akalipie kadi.
Hilo.
Kadi ya Yanga Afrika. Nenda kaichangie klabu yako. Klabu yako inafanya vizuri. Kila mchezaji anaotakiwa anapatikana. Klabu yako, uongozi wako wanawanyima raha Simba. Kwa nini wewe unakaa bila kulipia kadi? Utakuwa mtu wa ajabu kama mwanachama wa Yanga hujalipia kadi na timu inakugea starehe. Kama timu inakugea starehe, wewe mwanachama wa Yanga uende kulipia kadi, unaonekana ni mtu wa ajabu.
Ngumu.
Hakuna sababu mwanachama wa Yanga Afrika kukosa kwenda kulipia kadi. Kila kitu unapata, unataka nini? Unataka ulielie kama Simba? Sababu Simba sasa washangaa kila kona ukipita Simba wanalia.
Kwa kelele tu.
Kwa kelele tu ge, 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 bomu la kichaa. Kwa hiyo mwana Yanga ulibakia wewe kwenda kulipa kadi yako.
Ya ngumi za uso mshawapiga hapo.
Ngumi za uso watapigwa na wataendelea kupigwa.
Bado.
Bado pambano linaendelea, bado usajili hujafungwa.
Kwa hiyo mara 10 tunaiona.
Baki tubaki mara 10. Baki tubaki mara 10 inaonekana kabisa. Baki tubaki mara 10 ipo. Yanga inaenda kufanya baki tubaki mara 10, unaona? Hata usajili anavyosajili Yanga na Simba anasajili unaweza kuona. Kama marefa mwaka huu ataenda kuchezesha haki, Simba anamuona nafasi ya 6.
Hebu kauli yako vizuri. Na unamaanisha nini kwa sababu kusema hivi?
Hii ligi kama marefa, hii ligi inataka kwenda kuanza. Kama marefa atakuwa haki kabisa, Simba anaenda kumuona nafasi ya 6 kwa usajili anaosajili.
Hiyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne nani?
Hayupo.
Sasa atakuwa nani?
Atakuwa namba 1 kama kawaida Yanga Afrika. Atakuja Azamu, atakuja Singida, atakuja Tabora.
Tano.
5. Nimekuambia Yanga namba 1. Sawa. 2 atakushika Azamu. 3 atashika Singida.
Nani Gamondi eh?
Sawa. 7, 4 atashika Tabora. Sawa. 5 namuona KMC anaenda kushika.
Yaani KMC amzidi Simba.
She, kwa usajili anaofanya Simba simuoni.
Acha bwana.
Sasa nakwambia Simba kila siku hao wanatimua timu, wanatia timu.
Yaani KMC amzidi.
Huwezi kwenda kuwaona kutaka ubingwa. Simba hawataki ubingwa.
Ah, wanataka nini sasa Simba?
Timu inayotaka ubingwa inaziba mapengo. Timu inayotaka ubingwa haiwezi kaenda kuacha wachezaji 15, unasajili 15. Hiyo timu haitaki ubingwa. Bado watatusubiri sana mu.
Yaani hiyo bado.
Bado watatusubiri sana. Sisi tunaenda kuweka quality. Usajili umefanywa quality. Usajili wa Yanga ukija kutangazwa, watu watakuwa walali mjini.
Sawa.
Huu usajili utapokuwa unatambulishwa, watu watakuwa walali mjini. Kuna mtu anaweza kwenda kupigwa chuma 10. Yupo mtu ataenda kupigwa chuma 10. Huu usajili wanaofanya Yanga, kuna mtu anaenda kupigwa chuma 10. Wote ananiambia.
Nasoro bwana, wewe acha.
Wewe si upo, mimi nipo. Mungu utakuja kuniambia kinaenda kutokea hichi.
Ah, hii timu ndogo ndogo.
Ipo timu ndogo hata kubwa ikichanganya 7 inapigwa. Katika hizi kubwa hizi, moja hapo ataenda kuchukua 7.
Hiyo.
Huu usajili wa Yanga tunaofanya, kuna timu kubwa moja inaenda kupigwa 7. Wote wanaambia utakuja kuniambia. Babu, tunafanya usajili sisi wa kuwakomoa. Tunafanya usajili kusudi watu wakituona watukimbie. Tunataka jezi za Simba zisionekane mjini, usajili tunaofanya.
Na hiyo itafikia wakati hata jezi wataziogopa kuzivaa. Hii nakwambia muweka nayo, hii nakwambia tutaenda kuwapiga mpaka yaani jezi mtaani wataogopa kuvaa.
Itakuwa nzito.
Zitakuwa mzito kwenda kuvaa.
Sawa sawa Nasoro.
Yanga ina kila kitu. Sijawahi kuona Yanga ina umoja ikafungwa na Simba. Sijawahi toka nipate umri. Yaani Yanga wote wao wanaimba nyimbo moja, waende kufungwa na Simba. Jua itabadilika. Jua litabadilika.
Linakuwaje hilo?
Jua litakuja chini.
Hapo
Yaani Yanga yenye umoja kwenda kufungwa na Simba, jua litakuja chini.
ndio mwisho hiyo.
Itakuwa mwisho.
Mwisho wa dunia.
Wao walizoea kutufunga, kutuhujumu kwa wachezaji. Sasa hivi hakuna mchezaji kwenda kuhujumiwa. Lazima wafe tu. Shehe wangu mu.